Elimu ni kwamba vyama vya wahadhiri na wafanyikazi wengine wa vyuo vikuu nchini vimeitaka serikali kutoa mara moja shilingi bilioni 6.6 za malimbikizi ya mishahara inayodaiwa chini ya makubaliano ya pamoja ya ajira. Wakizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Nairobi, viongozi wa vyama hivyo wanataka kuharakishwa kwa majadiliano na makubaliano ya pamoja ya ajira ya mwaka 2025 hadi mwaka 2029. Pia wanataka serikali kuwaajiri wahadhiri zaidi ili kupunguza uhaba wa wafanyikazi, wakipinga hatua yoyote ya kubadili umri wa kustaafu wa wafanyikazi wa vyuo vikuu.
Not afford to continue like this. Universities are in doldrums. Universities are technically insolvent. They are owed more than 100 billion shillings. Government, who owes these universities? It's government. And then we are told there's no money, but we are seeing a lot of money. If there is any time that Kenyans have actually generated a lot of revenue, it is under this government because of these high taxations that we are experiencing.
Will not accept to be paid from student fees. Suppose students don't pay. Suppose students defer. Suppose you send money to universities and they mismanage. Lecturers should be paid